Wachaneni bwana. Wachaneni bwana.
Ni nini?
Cheki. Acha cheki bro.
Wacha kuingilia vitu hujui.
Ah ah.
Huyu jamaa ameniharibia mambo yangu.
Ah ah bro, unafaa kuongea kama mwanaume bwana.
Naongea kama mwanamke. Kwani naongea kama mwanamke? Kwani naongea kama mwanamke?
Ah ah, vita ni nini unaleta bro?
Naongea kama mwanamke.
Sasa vita ni ya nini?
Sio vita, huyu unafaa pigwe.
Amesema
Ah ah.
Huyu mtu mjinga sana.
Kama umedanganya na mapenzi sasa mimi ndo unaanza
Nimekudanganya kitu gani? Nimekudanganya kitu gani? Huyu mtu anafaa nimnyoe tu hii nywele bila hata nini mashini huyu.
Bro, acha ujinga bana.
Sio ujinga.
Yaani ulikuwa fika.
Toka nimkute. Ndio sema wewe unaniita tena wasimu.
Cheki bro. Cheki, acha na huyo jamaa.
Mwachilie bwana nimkute bwana.
Bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kwa mara nyingine zaidi leo nimeamua kupatana na yule jamaa alikuwa anajiita kama mtumishi. Nilifanyia lot couple test pale mnamo umepita wiki moja,
Imepita bana.
umepita wiki moja ama mwezi moja hivi.
Elekea mwezi sasa hii.
Huyo jamaa nakwambia nilifanyia couple lot test akaamua kunichapa mazee. Sijui ni nini ilimfanya akaamua kuja kuomba msamaha ama ameamua kuja kunipiga tena. Hebu nibonge naye mbili tatu nisikie anasemaje. Ni aje mkuu?
Nashukuru Mungu, mimi ni ule mtumishi Dalmas, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ehe. Nilikufanyia couple lot test bro na ukanipiga mazee. Jamaa mwingine ndo alikuja kunisaidia pale.
Unajua mimi ni mwanadamu na kitu kama inafanyika na ikupendezi lazima utakasirika. Hakuna mwanadamu akasirikangi. Ukiona mwanadamu akasiriki, maybe achapitia changamoto, kitu ambacho kinamkuza ama kumuumiza. Lakini mi baada ya kufanya hivyo nilisikia uchungu sana kuonekana kwamba nimeachwa ama nachitiwa, so lazima nikakasirika ya.
Alright. Na nikuulize bro, ulikasirika ya kwamba ukafika katika kile kiwango cha kuamua kunipiga. Mbona uliamua kufanya hivyo?
Sasa unajua mimi naendelea kuumia au naendelea kushangilia ukisema tuone ukweli tufungue. Unaendelea mpaka yani ni kama unaendelea kusungusha kwa kitonda. Sasa lazima mtu angekasirika bro. Juu sasa kama for example mimi naumia, nimechitiwa, yani mtu ananicheat, anipeleki vizuri, ananiambia ukweli mbele ya kamera vitu ambavyo haivai, lakini wewe unaendelea kushabikia kwamba unaendelea kuongezea machungu, unaendelea kumuulizia maswali na vile anavyojibu inaendelea kunikuza mimi na kuniumiza.
Alright.
Kwa nini nisingekasirika? Lazima ningekasirika bro.
Lakini unajua mtumishi
Alafu nikijiangalia nikuangalie, nilikuwa natamani tu nikubebe nikutupe pande ile. So kwanza ile siku ilikuwa na bahati sana mtu akatokea.
yaani unajaribu kusema ya kwamba mwili wangu mdogo unaweza eh?
Kiukweli nilikuwa natamani tu nikushike, kuinua alafu nikutupe huko hata usionekane tena. Chuli kitu ambacho kilifanyika sikulikuwa na expect ifanyike. So nilikuwa natarajia hivyo, lakini Mungu ni mwaminifu. Mtu alitokea akakusaidia na siwezi kukua, lakini ile hali tu ya machungu nikikudhuru, lakini nashukuru Mungu.
So ungeniua kabisa.
Mungu alisaidia mtu akatokea akakuokolea. So pia ushukuru Mungu sana. Kiukweli Yesu kungeenda hospitali. Sasa ingekuwa tunafanya kesi.
Wewe jamaa unanishtua nini? Kwani leo umekuja na mabaya tena au umekuja?
Hamna, tungekuwa tungefanya kesi, sitaki nikudanganye. Yeah.
So ingekuwa ni mambo mbaya kabisa.
Si ndio? Chuzi mimi nilikuwa naumia sana. Yeah.
Hebu nikuulize sasa, tangu mwachane na yule mpenzi wako, mlienda mkarudiana pale mbeleni ama kulienda vipi?
Sasa mimi nikaamua nikasema kwamba kwa sababu alisema mimi sina pesa na mimi ni mwimbaji chipukizi ama ndio naanza kuimba upcoming, unaitanga upcoming.
Upcoming.
So nikaona tu aje niendelee na sekta yangu ya usanii, nikaachana naye.
Alright.
Yeah.
Nakuwa ni mambo ngumu zaidi, lakini bro, najua umejiita kwamba wewe ni mtumishi. Hilo jina linamaanishaje kwanza ndugu yangu? Naona hapo umeandika mtumishi Dalmas.
Mtumishi Dalmas, Mtumishi Dalmas, YouTube subscribe and support. So mimi naimba gospel na siko YouTube na watu wanaona. Kando na hiyo bado nachekesha watu, naitwa comedy, ni DW comedian.
Comedian.
Nachekesha watu pia. So kama mtu kuna stress anaweza cheka kidogo, na baada ya kuona te Brighton TBL, anaweza enda pia aone comedy ama sikiza gospel.
Alright.
Yeah.
Sasa nikuulize bro, mpenzi wako kwa sasa hivi ako maeneo yapi?
Saizi na mpenzi bro. Wacha tu nijaribu nipambane na hii hali kwa sababu
Unajua wewe unasema hadi nasikia kucheka, alafu unaanza kusema ya kwamba na kukejeli.
mimi nishakuona wewe ni mtu unachukua shida yangu kwa raha yako. Oh, ni sawa tu juu mtu analia wewe unafurahia.
Ah, si hivyo.
Hiyo ni njia moja kuchukua shida yangu kwa raha yako. Yaani mtu anaomboleza wewe unafurahia, unaona?
Unajua kuna ile design unaongea hadi inaniletea kicheko ndio maana.
Si uvumilie bro. So unajua mimi naeleza kulingana vile naumia na venye napambana hali yangu. Alafu naona unaichukulia kama mzaa ama furaha kwako. Si wewe cheke tu ni sawa basi. Hiyo ni kawaida, ni kama umechukua shida yangu kwa raha yako. Ni sawa tu, unakubaliwa. Juu kuna mtu mahali mwingine kwa anaumia, mwingine anasherehekea. Inakuanga hivyo. So hatufanani.
Ulienda ukampigia simu?
Nienda nikamuuliza maswali kwa simu, mbona baby umeamua kufanya hivyo?
Akaniambia nimefanya hivyo kwa sababu wakati imefika kila kitu iwekwe open. So nikasema hivyo ndio tumefikishana, akasema eh. Sasa nikamwambia sasa tuta survive aje? Akaniambia wewe ndio utaamua. Kama utakaa na mimi nikiendelea na msungu ni sawa, kama yeye mimi ni ngumu hiyo.
Yaani anapenda mzungu juu ya hela.
Ah, juu ya pesa. So mimi sina pesa, wacha nitafute pesa.
Na nikuulize pale alikuwa amesema ya kwamba alikuwa amekubaia boxer na vitu zingine kadhalika. Ni ukweli ama alikuwa anakuwekelea?
Boxer labda ile nguo ya kuvaa ndani na siwezi kataa, mkishapendana na mtu anakubaia kila anaweza kubai.
Alikubaia nini?
Anibaia boxer ya ndani. Nilienda katupa bro.
Ulienda ukaitupa?
Wacha nikae hata bila hiyo boxer ndani lakini sasa nikuulize, mtu mwenye amenibaia na ametoa pesa kwa mzungu, na hiyo pesa ndiyo anasema kwamba inafanya mimi inanitunza na so wacha nitupe, nikatupa hiyo boxer, nitupa hata by the way sikutupa, nichoma.
Yaani ulikasirika zaidi. Ulichoma.
Nilichoma hiyo boxer. Na sio peke yake, hata kuna viatu niko nazo.
Ehe, baada ya
Sasa unaona hii yangu sasa ni yangu nimebai mwenyewe.
Hizi ni zako na ziko fresh tu.
Eh, ni zangu mwenyewe. Nimeenda nikakamua pia nikanunua zangu. Mtu asijivunie kwa ajili ya kunitunza mimi. So boxer nguo vitu zake nilichoma, sasa zingine alichukua kama saa, hii saa ni yangu, kalau haifanyi.
Na naona ni ice chain.
Lakini haifanyi.
Haifanyi lakini ice chain.
Hii yangu haina battery bro. Na hata sijui ilianguka chini haifanyi. Lakini yake ilikuwa inafanya, nilimrudishia. Yeah. Afadhali nikae si ni kitu yenye ifanye lakini yangu kuliko nikae na yake na si yake pia amepewa pesa ndio nibaie. Yeah.
Sasa kwa sasa unafikiria kwa maeneo yapi?
Siwezi shughulika na hiyo hata saa hii kwa sababu itaniumiza bure.
Lakini kweli ulikuwa umempenda?
Bwana nilikuwa yani unasikia kama mtu kupenda mtu. Unajua venye watu wanasemanga ati oh nalala kama sijakuona, si usingizi kuji. Nilikuwa mimi mmoja wao. So baada ya hiyo kiukweli nimeumia. Lakini nashukuru Mungu tu, waje nipambane tu. Siku moja Mungu atanijalia mtu mwaminifu, nashukuru. Yeah.
So kwa sasa uko single vibaya sana.
Sasa hii mimi sina mtu na sitaki mtu atakayekuja nipe stress kama yeye ama mtu ako na mtu.
Kuna wale wanaangalia hii video wanasema ya kwamba nani anaweza nijalia na mtu kama huyo? Labda kuna wenye wamekupenda pale nje. Unaona vipi mtu akikuja kwa inbox yako unaweza mkubali ama itakuwa vipi?
Kukuja sio tatizo, lakini lazima tukae chini tuongee. Yeah.
Unaweza peana namba yako?
Namba siko hapa bro, ama uone.
Hebu sema namba yako, labda kuna mwenye anaweza kuhitaji.
Namba ndio hii hapa, ni Mtumishi Dalmas YouTube channel, subscribe, support 0705 416857.
So uko ready kumingle na mtu mwingine ambaye atakuja?
Mimi sina tatizo, ila akikam lazima tuketi chini tuongee. Kama ana pesa sio shida, lakini asiwe anapewa na mzungu kama ule ndio tukule na yeye.
Lakini unajua kuna yule mwenye anaweza kuona pale asema huyu jamaa ako na hasira mingi na kuogope.
Unajua mimi kiukweli mwanamke sipiganangi naye. Mwanamke sina uwezo wa kubeba mkono wangu nipige juu nikishakula ugali at least nisaidie kufanya shughuli zingine. So mwanaume kama wewe labda ndio naweza pambana na wewe juu mwanaume nikikuachia nafasi usitumie mbinu yoyote kunimaliza.
Alikisha kula ugali.
So mwanamke siwezi pigana na yeye. Mwanamke hata ukinisumbua sana mimi naweza kuangalia tu kama umenikosea na nicheke nikuachie mahali tupo, mimi niende shughuli zangu. Tarudi baadaye kama hasira imepoa.
Na yule mwanadada mwingine mlikuwa mzee mshazaa naye mwana ama mtoto?
So unajua mimi sasa for example huyo mwanadada sikuwa nimesaa naye. Sasa mwanamke ameweka sijui inaitwa family planning, hatujapanga kuoana. Ni hali tu ya kufahamiana na kujuana na kupendana, hatukuwa tumefika kiwango hiyo. Yeah, so angeweza kunisalia. Yep.
We, sasa kwa sasa umeamua vipi sasa?
So kwa sasa niko single.
Lakini kama ulikuwa umempenda huyo mwanadada, mbona hukwenda umfuatilie pale umwambie ulikuwa umenikosea, naomba nikusamehe, turudiane, muendelee na mapenzi yenu jamani.
Basi umeuliza swali mzuri. Unajua nilimuonelea ni pia hata tukioana si mtu ataniheshimu.
Alright.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni mtu akiwa na uwezo kidogo atakuja kuninyanyasa na mimi sitaki hivyo. So nikaona hata nikimfuatilia tukirudiana bado mimi ndio nitaumia, sio yeye. So nikaamua niseme basi wacha nikae kando nitafute yule mtu ambaye tutaingiana ama tutapendana ama tutaelewana, ambaye ataniheshimu wakati ninayo ama sina itakuwa fiti. Juu pesa kutafuta bro, hata sasa mimi nifiko hivi natafuta pesa. Sasa hivi niko hivi, wewe tarajia venye nilikuwa jana. Sasa ama selebu wanaona hao wote na ule mzungu anaona si venye alikuwa juzi ama jana. So lazima pesa itafutwe na sasa hivi natafuta pesa. You never know, kesho naweza pia omoka na niko na pesa kama watu wengine na tutengeneze familia.
Alright. Kando na kazi yako ya uimbaji, unafanya ni jambo lipi pale mtaani?
Mtaani kwa sasa hii mimi nafanya naimba gospel na pia na act, nafanya comedy hii ya DW Comedian.
So zinakulipa?
Bado sijaanza kunilipa. So wakati nilianza kuimba na nilikuwa nachukua bike ya mtu naenda skuti kidogo, ile nimepata ndio natumia bro. Yani niseme kwamba nichukulisha na motorbike kidogo hivyo, kitu kama hiyo.
Unasukuma maisha.
Ile po nimepata ndio yangu, nashukuru Mungu. So natafuta nikipata kitu kama kamera. Sema for example, nikipata hata sponsor nitafurahi, yule ambaye atasupport, nipate tu kamera, nipate pesa kuenda ku record songs. Nitafurahi juu pikipiki yangu yenye nilikuwa nayo niliuza ndio nikashoot video nayo.
Yaani Alright, ile ya
So ile bike nilikuwa nayo, nilikuwa nimechukua ya loan, nikalipa nikamaliza. So nikipomaliza kulipa loan, nikashoot, nikauza ili nishoot hiyo video ya kwanza ya songs.
So kwa sasa hivi unataka msaada, yani unataka upate sponsor kusaidia.
Yaani nikipata mtu wa kunisupport ya anilipie studio nitafurahi.
Hebu nikuulize, kwa nyimbo zako pale unapoenda studioni, wimbo mmoja yani unakuwa hela ngapi?
Audio moja ni 10,000.
10,000.
Audio.
Na video
Video inaanzia 15 kwenda juu.
15,000.
Na hiyo pesa sina kwa sasa hata.
So ukipata mtu mhisani mwema kusaidia na 25,000 unaweza fanya kazi mzuri.
Hata nilipie tu audio moja, nilifanyie video moja, itakuwa amenisupport sana ya.
Utakuwa umeshukuru zaidi.
Nitashukuru sana juu utakuwa umenisupport sana. Kama sasa hivi niko na content ya comedy zaidi ya 30 ninafaa kupost kwa DW Comedian. Sina simu, sina kamera, sina kitu yote. So can support pia ni record, nitashukuru sana. Yeah.
Na kuna mtu mwingine pale labda anaweza sema ya kwamba huyu jamaa ako na nguvu na akitaka kukupa kazi maybe akusaidia na kazi, akwambia kwamba unafanya hii kazi mimi nitakulipa, alafu utanunua vitu zingine zenye utakuwa unahitaji.
Kitu cha kwanza inategemea ni kazi gani. Kitu cha pili anaweza ona niko na uheri wa afya, labda niko strong hivi vile anasema huyu jamaa ako sawa, ni mtu anatuenjoy, ako na pesa. Kitu cha kwanza kwetu hakuna mtu mkonde bro. Sisi kwetu mimi ndio mkonde, na hata mimi kiukweli nikiwa hivi chakula ugali nasikia kiluya kiluya hivi. So sijui kama unaelewa nikisema kiluya kiluya, sijui kama unaelewa.
Tunasikia nini? Hiyo inamaanishaje?
Watu wanasemanga sijui kisungusungu. So sasa mimi ni Mluya, so nisipokula ugali nasikianga kiluya kiluya.
Oh, ndio kiruya kiruya. Lakini nikikuangalia hapa tumbo imejaa bro. Hebu simama kwanza niangalie.
Tumbo sio tatizo bro. No.
Naona umejaa mazee. Na unasema hujakula kitu na umejaa.
Unajua, sikiza nikwambie bro. Nimekwambia kwetu mimi ndio mkonde.
Ehe. Ehe, naomba ukae.
Na mimi siwezi lazimisha nikuwe mkonde.
Ehe.
Juu kwetu hakuna mtu mkonde.
Wewe ndo mkonde.
Mimi ndio mkonde sasa kutoka kwetu.
Ehe. Ah.
Huo umekula, huo chakula, hiyo wakati wa njaa, hiyo wakati wa pesa, tuko tu hivyo. So mimi siwezi sema niko na pesa.
We.
Mtu anaweza nione
So ni kazi gani huwezi fanya?
labda kuuza mwili yangu.
Hiyo ndo huwezi fanya.
Labda kuuza viko, labda kulala na mwanamke alafu anilipe.
Ehe.
Labda uniambie twende tuibe. Labda twende tunyonge mtu ndio nilipe, ndio kazi sifanya. Lakini kazi nyingine naweza fanya.
Kazi ingine unaweza chapa fresh.
Unaweza niuliza swali kama gani, kama kazi gani yenye naweza acha pia. Juu nimehesabu kadhaa, labda kuna nyingine unajua yenye unaweza niuliza kama naweza fanya ama hapana. Yeah.
Ni gani?
Ndio nakuelezea sasa, sasa mimi najua ni hizo.
Pale unajua sikizijua mhisani mwema anaweza kuja na kazi gani, lakini sisi tunatarajia mema, au sio?
Yeye akuje anielezee ndio nione kama inaweza ama siwezi.
Ama anaweza kupigia kwa hii namba hapa.
Si ndio namba ndio hii, akishapika tu mimi mwenyewe namwambia kama anaweza ama siwezi.
Na tukimalizia malizia pale mtandaoni wanakupata vipi?
Mtandao ukitaka kuwatch song zangu za gospel ni Mtumishi Dalmas. Ukitaka kuwatch comedy ni DW Comedian. Ukitaka kuwatch taarifa kadhaa yenye vijana ndugu yangu ameanza mdogo, Sikiza TV. So tunapambana hivyo polepole. Alafu ukitaka kunifollow Instagram, Facebook, WhatsApp kama hii hapa, ni Mtumishi Dalmas.
Alafu mambo yanakuwa fresh zaidi.
Nitashukuru sana na support yako kama unayo utashukuru. Kama utakuwa na simu, uko na microphone kama hii unataka kuni surprise nayo, utakuwa umenisupport sana, nitashukuru. Uko na kamera kama ina kazi ama uko nayo mbili, support ile kidogo uko nayo, nitashukuru sana. Asante sana. Ukinisupport nitafurahi bro.
Right, mimi sina chuki bro, nimekusamehe.
Wa subscribe bro, wa subscribe bana.
Nawaambia wa subscribe bro.
Yeah, subscribe yeah.
Mimi sina chuki na wewe, nishakusamehe.
Asante.
Unajua, lakini ulikuwa unataka kuniua bro.
Sasa hii umenisamea by the way. Unajua by the way unajua si watu wote wanasamea mtu, lakini nafurahi kama umenisamee juu sikutarajia pia mimi ndapata jazba kama hiyo.
Mkono ndio bro.
So pia kama umenisamee nashukuru. So wewe ni rafiki yangu kuanzia sasa. Na hawa mashabiki wako, supporter wako hawa pia wanasupport, nashukuru sana.
Kweli. Jamaa amesema ya kwamba yeye hakuwa anatarajia kama anaweza msamehe. Mimi ni nani? Nishamsamehe, yeye ni rafiki yangu. Nitaweka link yake pale ya YouTube katika comment section, nitaipini pale. Mkitaka kumsaidia jamani, fikeni pale, finya hiyo kitu, alafu mambo yatakuwa fresh. Anajulikana kama Mtumishi Dalmas ama DW Comedian.
Mtumishi Dalmas na DW Comedian.
Tupatane kwa wakati mwingine, nimeshukuru zaidi.